Na mtazamaji, tuelekee kule katika bonde la Ufa na tuingie katika kaunti ya Baringo, tuungane na mwenzangu ambaye ni Ken Ruto, anaripoti kuhusiana na hisia za wananchi kuhusiana na baraza hili jipya ambalo limeteuliwa na Rais Daktari William Samoei Arap Ruto. Ruto. Pengine wananchi kutoka Baringo wanasemaje kuhusiana na uteuzi huu wa baraza jipya la mawaziri?
Shukran sana Nick. Hapa niko katika mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, huku siku moja tu baada ya Rais Ruto kuteua baraza lake la mawaziri, kumekuwa na watu wengi wamekuwa wakiwa na itilafiana kwamba hawajafurahia, wengine wakiwa wamefurahia uteuzi wake Ruto. Na kwa sasa tunajiungana naye mmoja wa kazi wa eneo hili aweze kutupatia hisia zake ikiwa amefurahia uteuzi. Na kwanza kabisa, kaunti hii ya Baringo wengi wanatarajia kuona kwamba mawaziri wale waliweza kuchaguliwa kwamba wanaweza kutatua swala la elimu, wanaweza tatua swala la maji na pia swala la ukame ambaye imekuwa tatizo katika kaunti hii ya Baringo. Na kwa sasa tunajiungana naye mmoja wa kiongozi katika eneo hili atuweze kutupa hisia zake kuhusu uteuzi wa rais hiyo jana. Karibu sana kwenye NTV na utueleze uteuzi wa jana unamaanisha nini kwako?
Kwanza kabisa naitwa Mheshimiwa Chepsongo Ruben. Nataka nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa uteuzi ya jana. Sisi kama viongozi na wananchi wa Kenya tumefurahia sana kwa sababu uteuzi ya baraza la mawaziri imeweza kuwekwa na kila mahali katika pembe zote ya Jamhuri ya Kenya, hasa wale mawaziri, waziri wa usalama Kindiki, waziri wa elimu, waziri wa maji. Sisi kama watu wa Baringo tuko na changamoto mwingi. Kwanza mambo ya usalama, pili mambo ya maji, hasa mambo ya elimu na mambo ya university katika Baringo. Tuko na imani kwamba baraza la mawaziri ambaye rais ameweza kuteua jana wataanza kufanya kazi ili kazi ambayo itasaidia Wakenya kwa ujumla. Vile vile nataka niombe wale ambaye wajumbe wetu ambaye wa Kenya Kwanza na wale wote kwamba wakati tu haya majina itakapofika bunge waweze kupitisha mara moja ili kazi iweze kuendelea, ianze mara moja. Wale ambao wanatupinga kwamba baraza la mawaziri Ruto ameteua a weak cabinet, nataka nijulishe hawa wale timu ya Azimio, tafadhali mtuwache. Wakenya waliamua na Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza watadeliver. Mtu wache nafasi. Nyinyi kazi yenu ni kuangalia kama tulienda mzuri ama hapana. Mambo mengine ya kukataa hapana.
Shukran sana.
Tuko chonjo.
Shukran sana. Kwa swala la elimu, pengine kwenu mwatarajia kuona nini? Mageuzi yapi? Mnataka mtaala mpya wa CBC uweze kufutiliwa ama ni nini mnatarajia kama wakazi wa Baringo?
Mimi nataka kusema kwamba hii mtaala wa CBC, rais amesema kwamba atateue tume ya kuweza kuchunguza na itaweza kujumuisha sisi wote tutoe maoni yetu. Kwangu mimi mambo ya CBC, watu wa Kenya wengi hawakusoma, na ukileta mambo ya kusema kwamba jioni mtoto lazima kuna kazi, mzazi lazima asaidie mtoto, uweze kuchukua mtu wa darasa la tatu aweze kufunza mtoto wa sasa. Hiyo ni kutunisha ile heshima ambaye mzazi huwa naye na mtoto wake. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba mambo ya CBC, maoni yangu, kwa sababu najua Kenya watu watazunguka, CBC iwe hold on kwanza, ili mambo haya yaweze kutengenezwa vizuri, ili mambo ya masomo yaweze kwenda mbele.
Shukran sana Nick. Labda tu kwa sekunde moja, kama wewe uko na maoni gani kuhusiana na nini uteuzi wa nini wa baraza la mawaziri hiyo jana?
Mimi kwa majina ni Danvas Loktok kutoka hii maeneo ya Baringo, na mimi nataka nishukuru sana Rais William Samoei Ruto kwa uteuzi wake wa mawaziri. Sisi kama watu wa Baringo tumefurahi sana kuona uteuzi wa huo wa mawaziri iko sawa sana. Sisi tuko sawa na wao sana and we really tunangoja wao watufanyie kazi sisi kama wakaaji. Na issue ya CBC sisi kama wazazi hatulali tena. Hiyo CBC bwana Rais, na kuomba na mwaziri wa elimu tupilia mbali kabisa, tupilia mbali kabisa.
Shukran.
Sisi kama wazazi hatukai tena. Kwanza tunapewa ile homework.